Fanya haya manne kwenye kipindi cha No Contact Rule. Naitwa Johannes John, Love Life Coach. Na leo tuna swala ambalo tunaenda kuangalia. Tunaenda kuangalia ni mambo gani haswa uyafanye kwenye kipindi cha kusitisha mahusiano kwa ex wako. Kipindi hichi huwa ni kipindi cha siku 30 baada ya kuachana ex wako, ambacho message no, call no, WhatsApp no, Snapchat no, Twitter no, DM no, Insta no, InstaChat no. Hichi ni kipindi ambacho unajitenga, unajiweka mbali, lakini pia hautoacha kufanya mambo ambayo yatazidi kuboresha maisha yako. Sasa hem, tuangalie ni mambo gani hasa manne ambayo uyafanye kwenye kipindi hichi ambacho kitakufanya sasa usijute kuachana na ex wako, na basi uzidi kufurahia maisha na uone kwamba mazingira yale unayoyaandaa basi yatafanya ex wako aweze kurudi kwa njia rahisi. Fanya mambo haya, fanya mazoezi sana. Kwenye kipindi hichi ni kipindi ambacho yafaa ujali afya kuliko kitu cha kawaida, ujali mudi wako kuliko kitu cha kawaida. Ukiwa unafanya mazoezi, kwanza mwili wako unakuwa mwenye furaha, kwa sababu utazalisha kemikali zinazoitwa serotonin lakini na dopamine, ambazo siku zote huwa zinamfanya mtu azidi kuwa na furaha. Lakini pia cha pili unachotakiwa kufanya ni kuchagua hobi mpya. Kama ni michezo, fanya hivyo. Kama unapenda kuimba, fanya hivyo. Kama unapenda kusuka, fanya hivyo. Kama unapenda biashara, basi anzisha biashara. Ni kipindi ambacho unahitaji kufanya mambo ya msingi ambayo yataongeza ile thamani yako. Lakini kwenye kitu cha tatu au jambo la tatu la kufanya ni kutoka na marafiki zako, kwenda kucheza mpira, kwenda kuangalia game, kwenda kutembeleana, kwenda beach, kupali, lakini hapo hapo ukiwa una post Instagram, Facebook na kila mahali, lakini vibes zenye mambo mazuri ambayo unayafanya kuliko majonzi, masikitiko na hisia mbaya ambazo unazipitia, usiweze kuziposti hizo. Lakini pia cha nne kwenye kipindi hiki cha no contact rule ni kuchumbia, kuchumbia na kuchumbia zaidi. Hii ina maana gani? Kupitia kuchumbia, kwanza unatengeneza wivu kwa ex wako, lakini unapochumbia unafuta zile hisia mbaya. Lakini pia unapochumbia una move on, unasema sasa haya mambo niliyoyapitia yameshapita, tugange yajayo. Yaliyopita si ndwele, basi tugange yajayo. Ni kama unajitengeneza, unavua gamba la zamani. Ni kama nyoka wanavyofanya kwamba anapozeeka akafikia kipindi fulani, basi lile gamba la zamani analivua, anarudi akiwa upya na kama mtoto. Na hichi ndo kipindi ambacho ni muhimu uzingatie haya mambo manne ili uboreshe maisha yako, uwe mtu wa thamani, na kipindi hichi usiteseke kwa jambo lolote wala usimkumbuke ex wako. Na hicho Johannes John, kama umependa video hii basi usisite kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata kila kinachoendelea kila siku ya Mungu kwenye channel hii. Asante sana kwa kuangalia. See you on the next lesson.